Na twasema amri ya mahakama lazima, hatumwambii Ruto tafadhali wala Murkomen tafadhali, lazima watii amri ya koti, lazima. Na sisi tutatoka na tutapita, na liwalo liwe, lakini tuambia this time hatutakubali. Kila mara ukizungumza wanakwambia kuna Al-Shabaab Boni Forest. Sasa ikiwa kuna Al-Shabaab Boni Forest, kwa nini hamwingii mkapambana waume kwa waume? Mwaje huko barabarani mwasumbua wananchi, wanawake, wanaume, watoto. Si nyinyi mna nguvu, nendeni kapambane na ume wenzenu kule. Mnakuja huko njia ya Lamu mpaka Kiunga ni kilomita 150. Juzi wiki moja iliyopita kuna mtu alifariki hapa, wakachukua maiti waipeleka Lamu. Ipofika Gamba usiku walizuia mpaka asubuhi ndio wakafungua, wakaambia piteni.
Siku ya Jumapili, Mungu akitujalia hai na uzima, sisi tutakuwa barabarani. Barabara waifungue ama waache kuifungua, watajua sisi ni kina nani.
Na tutaondoka kuhakikishia wananchi ya kwamba hii dhulma isionekaniwe Kenya peke yake, hii dhulma ionekaniwe ulimwengu mzima. Watatoka mashirika mbalimbali, wacha hao tulionao kwenye local na hata wale international, kuonekaniwa human rights za binadamu zinazoroteshwa na kunyanyaswa kupitia kwa ubapari na serikali ambayo haimjali mwananchi.
Tuko hapa kusindikiza serikali kwamba ni lazimu itii sheria na nobody is above the law regardless. Kila mtu yuko chini ya sheria.
Hatujui ni kifungu gani cha kikatiba walichokitumia mpaka wakatuwekea sisi road block, ambao hii ni historia hakuna katika ulimwengu.
Kufuata na kutii uamuzi wa mahakama sio chaguo. Kufuata na kutii uamuzi wa mahakama ni lazima. Ruto, Murkomen, Kanja, none of them is above the law. Everyone must. It is not a choice. Everyone must abide by the law.
Kila siku tunalilia, tunataka haki, tunataka ifanywe hivi, lakini tunaona kwamba serikali bado inatukandamiza. Kwani pwani si Kenya? Sisi watu wa Lamu, wakazi wa Lamu ni walipa ushuru na tunafaa tu enjoy zile rights.
Mimi si lazimishi, daraja yangu ni ndogo, twaomba mtufungulie.
Tuko pamoja bwana Shuraim.
Mi safari naanza sasa hii, ndio barabara yangu sasa hii naondoka naelekea Lamu.
Waelekea sawa.
Nikifika karibu na ile barabara huwa dhiki.
Tafash.
Na hususan kitambulisho changu kimepotea, ndo zaidi nina wasiwasi, lakini nikipita pita na dua.
Dua tu.
Nikifika pale piga dua yangu, waja'alna min baini aidihim faghshaynahum fahum la yubsiruna, waone kitu napita tu.
Sadda wa min khalfi sadda. Hawaoni, ona vumbi tu.
Kwa hivyo na leo nitapita hivyo hivyo, nitarudi hivyo hivyo.
Inshallah. Inshallah.
Inshallah. Ahlan, assalamu alaikum. Vipi hali? Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Niambie, sema uliza.
Naam.
Salamu.
Bila.
Sisi tu.
Anasema mbona kila mkifanya kongamano hapa hatuoni yani viongozi wa Lamu kama
Wallahi hili swali atalijibu zaidi ustadh. Mbona ukimbia? Kwa ufupi mimi naweza kuzungumza kwa lugha ya kwamba ni fikra zangu katika kuhisi kwangu mimi, inaweza kuwa nimepata au nimekosea. Hili hawa local residents, wakazi wenyewe ambao wanasafiri kwa kutumia barabara, wao ndio wanapata changamoto zaidi kuliko hawa viongozi wetu. Kiongozi Sheikh Abu Shuraim atachukua ndege ende zake tu, ile dhiki anayoipata pale ni mpaka utembee na pale. Na hata kama kiongozi atatumia barabara, mtu ana gari lake kubwa, polisi atawasimamishi, nani mheshimiwa pita, lakini anayedhalilishwa ndio kaona wengi wanaojitolea katika hili ni watu wa kawaida.
Usizungumze tena basi, nyamaza.
Tosha, wewe haribu nini za watu, sikae huko watu wazungumza.
No. Hebu tuwate bwana, tuzungumze mambo yetu channel zetu bwana.
Umeelewa? Lakini sasa hilo ndilo swala muhimu ambalo lafaa lifikiriwe.
Endelea kuzungumza. Angalia, hii ina right mtu kuzungumza atakalo. Tumeelewana, hebu tuwate bwana.
Twende.
Wakati bure tu bwana. Nachelewa, nita safari Lamu nitamaliza.
Sawa. Shukran.
Basi tuombe Mungu ile kafi ifunguliwe. Kwa sababu hivi ninavyozungumza hivi naelekea Lamu, nikifika karibu na ile maeneo huwa ni wasiwasi mwingi. Utazungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kama walivyoona presa ambao kwamba inavyotolewa kutokamana na mkusanyiko wa watu hapa, kila mmoja Kilio ambacho kwamba anatulilia hapa ni kulilia kulingamana na ile kafi ambayo kwamba iliyofungwa na watu leo wanadhalilika kulingamana na kafi. Na sisi tuiambie serikali, sio kwamba sisi twaomba. Hili ni jambo ambalo kwamba sahihi ni wakati lazima lifanyike, kwa sababu mahakama imeshapitisha kwamba wananchi wana haki kupita katika barabara kama ile kwa masaa yote ambayo kwamba wanataka. Leo ikiwa kisha koti imeshapitisha, sioni kwamba kuna jambo ambalo kwamba lenye kuzuia kwa nini sisi lenye kukataliziwa barabara kama hii. Lazima hawa wananchi wapewe haki yao, serikali iangalie, na ikiwa yataka kuweka ulinzi, serikali na vipengele nyingi yaweza kuweka ulinzi kuwalinda wananchi wasiweze kudhurika na jambo lolote. Nafikiri hatuilazimishi serikali wala hatuiombi serikali, lakini serikali lazima itoe, lazima iondoshe kafi kulingamana na mujibu wa sheria ya mahakama. Shukrani.
Tuzetu time.
Kwa sababu tunasema kitu cha mtu wa kanga manyoa, ndio siku hiyo itajulikana kitu gani kilichomtiwa kanga manyoa.
Nataka mchukue nini yangu. Mimi Jumapili nitakuweko barabarani. Je, na wewe utakuweko? Mimi kama sultani Jumapili tarehe 21 nitakuwa barabarani usiku wa manane kuhakikisha barabara ya Lamu Gamba iko wazi. Je, na wewe utakuweko?
Zinzaba. Zulu. Mimi kama Gen Z wa Lamu nasema kama mzee wetu Sultani Omar Sharifu atasimama na sisi watu wa Lamu, na sisi tujitolee siku ya Jumapili tuende Gamba usiku, barabara ya Lamu iwe free kwa magari yote, kwa sababu watu wa Lamu wamepata tabu kufanya biashara na usafiri wa kufanywa kama sisi ni wanyonge, na sisi si wanyonge.
Basi utakuwa utaingia barabarani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kitu ambacho naizungumzia Kenya kuna kaunti, ngoja taratibu.
Tusizungumze marefu. Nitakukimbilia huko kwa Lamu, tuko safarini.
Kenya hapo hapo Kenya kuna kaunti 47.
Naam.
Kwa nini kaunti yetu ya Lamu iwe ndio ina mashaka na haieleweki? Kwa nini? Kwani sisi wa Kenya bwana twalipa ushuru kama Mkenya mwingine. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Tusizungumze marefu maana tutakimbilia Lamu.
Mimi nasema kwamba hili si mwanzo, kwamba tuliwekea curfew kuanzia 1964 mpaka 1979 ilipotoka mapinduzi Somalia. Kwa hivyo na hili na lile lilikuwa ni la kwanza, shifta la Moi na Kibaki naye akatuwekea Alshababu. Lile tulijua kwamba shabaha yake ikazaliwa Mpeketoni Shafa Jumapili tu ya.
Kwa ufupi, Jumapili utakuwa huko barabarani.
Kwa hivyo na hili twajua ikaja sasa ni masala ya nani, ya Alshababu atakuitu kwa Mangai na Basuba na Mararani.
Basi.
Hii tunajua ndio ajenda serikali iliyoko, hakuna Alshababu. Kwa hivyo ndio nasema madirikano, kila mvuvi wa pweza madirikano wapi? Gamba, inshallah.
Gamba. Gamba, Jumapili utakuwako.
Inshallah.
Mimi kama kiongozi wa Lamu ni jukumu kwa lazima niwepo hapo inshallah, na sisi tunataka kushindikiza serikali itii sheria kwa sababu nobody is above the law. Hii nchi inaendeshwa kisheria na ni lazima kila mtu aheshimu. La pili, sisi watu wa Lamu tumedhalilishwa kiuchumi, kwamba uchumi wetu umebaki kuwa ni wa 12 hours badala 24. Kwa hivyo tunang'ang'ana na tutateta tuhakikishe kafyu ambayo tumewekewa miaka 14 iondoke, kwa sababu Lamu hakuna shida hiyo kama ambao tuko katika vita ama emergency situation. Kwa hivyo tutakuwa hapo rasmi, na tunawaomba watu wote wa Lamu waje tusimame kidete, tuweze kusimama pamoja kuondosha kafyu ambao ni ya dhulma tumefanyiwa.
Shukran.
Asante sana.
Baraka fik. Asante. Channel yetu itakuwako. Channel yetu itakuwako.
Sisi inshallah.
Sisi inshallah.
Channel yetu sisi kama Almaarifa Media tutakuweko, tutakuwa tuko ndani inshallah Jumapili. Tuko ndani. Tuko pamoja bwana Shuraim.
Mi safari inaanza sasa hii. Ndio barabara yangu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.